We guys, amkeni kumekucha. 411, the trending story now. MC Gogo na Sakaja wamefanya ile kitu. Guy, Mr. Dimples si ako na bibi na watoto? MC Gogo kijana mdogo hivyo, nadhani anga amemake it akiwa mdogo, maisha yake iko sawa, kumbe ako na side hustle. Guys, ama DJ ndio side hustle. Hey, hawa waheshimiwa watatumalizia watoto jamani. Guy, vijana, kwani mnapenda pesa hivyo? Nilikuwa nadhania wasichana ndio wanapenda pesa peke yake, pia vijana. Hey, it's so sad. Guy, it's so sad. Guy, kijana mdogo, guy. Aki Yesu akirudi atapata kama tumechoka. Guy, hata atatupata. Guy, dunia inakimbia mbio. Syllabus inakimbia. He, hizi ni nini tena? Ti video zimefanya nini? Mi hata siwezi taka kuziona, mi siwezi taka kuona mambo kama hizo. And guys, hata kama ni pesa guys, wacheni kujiweka kwa majaribu. Mi sometimes, sorry to say on my side, sometimes kama si kitu inatoka kwa roho yako ama kama unaifanya juu ya pesa, mi naonanga hizi vitu kama zinakuanga somehow mix na rituals ama cult ama ni kupenda tu ama ni nini, I don't know, but for me I feel like hii kitu ni kama inakuanga so deep, ni kama kuna kitu inaendeleanga, I don't know, lakini si mtu, there is something, there is a secret about it, there is something about it, I don't know, but mi naonanga there is something, there is something about it, sijui, but you can't just tell me mtu ako na bibi na watoto, unaye ni kijana mdogo na yeye ameanza kukua bibi ya mtu. Anyway, maybe because of money, maybe wanapendana. Anyway, kama unafanya kutoka kwa roho yako, well and good. Kama ni ya kufosiwa ni mbaya, kama ni ya pesa kwa starehe zako. Ka tutasema nini? Mi sitaki kujaji, sijui. Mi nauliza nyinyi mumeona hii story ni ukweli ama ni uongo? Oh God, it's so sad. Sasa tutalelea watoto wapi? Si hawa waheshimiwa watatumalizia watoto wake? Kwambia Yesu akirudi atapata kama tumechoka, hata sijui atatupata wapi. Atapata hii dunia imegeuzwa upside down. Venye syllabus inakimbia. Hata sijui.
Wadau, nini inaendelea? Ati nini hiyo ina trend ya anaitwa nani? Ya Sakaja na our handsome DJ MC Gogo. Sitaki kupitwa na hiyo udaku, mtu anichanue hapo chini. Nini inaendelea? Ama ni nini hiyo ina trend ya Sakaja? We? Udaku haitaki uzembe. Mimi ndo nimeamka. Unipeleke na mtaratara. Sawa. Naongojea hapo kwa comment section. Jue. Mambo ni mengi.
MC Gogo ati kila saa ai, I'm sure kila mtu sahi anajua hiyo sauti ya MC Gogo ile ya ai, ana perform tu alafu akifika mahali anafanya hiyo sauti, not knowing the truth ama the secret behind that sauti. Do you know every time MC Gogo akiperform alafu afike place afanye ai, inamaanisha ana reset vibes. MC Gogo ana reset vibes. Ay, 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 ay. Gogo ai, uh-uh. Wale walikuwa mnafikiria ako na health condition, kujeni hapa. Nyinyi ndio vichwa mbaya, eh? MC Gogo ako sawa, hizo ni vibes. Lakini at Kababa Hospital hatukosangi kitu ya kutibu. Sasa wewe MC Gogo, tutakuweka tu 3 millimeters of vibes, okay? Tunakuongeza tu vibe kidogo kidogo tu, vibe tu kidogo. Wacha tukuwekee kwa mabega hapa ndo iteremke haraka kwa sauti. MC Gogo, leta mabega.
Mumenizoea vibaya. Ai! Mmenizoea vibaya ati Amo mbea. Amo atapewa dera. Sijui ati mumbea. Aa, leo hakuna chai kwa Amo ya kukunywa. Hii TikTok leo mtahangaika. Leo siwapi chai. Ati Sakaja and MC Gogo trending news.
Nafunga mdomo. Fuu. Sisemi chochote my good friend. Hata mkiingia inbox yangu, hata mkiingia comment section, hata mkilike hii video, mimi sisemi chochote kuhusu hiyo story. Hey. I love my life. I love my life. My friend, sina lawyer, sina evidence. Mimi pia nimesikia hapa TikTok ati wana trend. MC Gogo and Sakaja trending news. Hiyo ndio kitu nimepatana nayo ati sijui search. Uko wapi? Nimekuwa Amerika ya TikTok. Nika search. Hakuna kitu nimepata. Hata mimi ndio huyu hapa nakwambiaje, search hapa chini uende upate nothing. Urudi hapa uniambie umepata nini. Nisaidieni nijue kwa nini wana trend.